Ulipata pia tuzo, eh? Tuzungumzie hicho kitu. Ulikuwa ulijisikiaje baada ya kupata tuzo? Na zipo nyingi tu ambazo zimetengenezwa, lakini ukapata wewe. Hiyo kitu ilikwambia nini?
Ni moja kati ya usiku ambao siwezi kusahau kiukweli. Siwezi kusahau. Ni usiku ambao uko kwenye kumbukumbu za maisha yangu, kwenye career wise, kwa sababu tuzo ni heshima, we all know that. Ukipewa tuzo ina maana kuna kitu umefanya kimeonekana na kimekuwa appreciated, you see. Na Zahanati ni tuzo yangu ya tatu, kwa maana Mama Kimbo ilinipa tuzo ya kwanza, alhamdulillah. Kombolela ikanipa tuzo ya pili kama series bora kwa mwaka 2021, alhamdulillah. Zahanati pia ikanipa tuzo ya tatu kama series yangu bora ya mwaka. In fact sio yangu, series bora ya mwaka kupitia tuzo za filamu ambazo zinaendeshwa na bodi ya filamu Tanzania kama tamthilia bora ya mwaka 2023. So ile imenipa kama ka wake up call fulani hivi kwamba hey dude, endelea kupambana, tunaona, tunathamini na tunatamani viwe vingi vizuri vya namna hii ili usiwa disappoint mashabiki wako. So I'm grateful and I'm happy.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo turudi kidogo kwenye career ya ama tasnia yenyewe ya filamu. Watu sasa hivi wamehamia sana kwenye tamthilia kuliko filamu za kawaida hizi. Tumetoka kwenye part 1 na part 2, sasa hivi tupo kwenye series. Ni kwa sababu hazilipi kama ambavyo wanasema ama nini hasa kinafanya sasa hivi investment kubwa tunaiweka huku na sio huku tena?
Well, very good question. Very good question. Na niseme tu filamu zinahitajika bado na watu wanatamani kufanya filamu sana, yani zaidi ya sana, nikwambie tu kweli, kwa sababu walaji wa tamthilia ndio walaji wa filamu wao, yani wapenzi wa filamu ndio wapenzi wa tamthilia. So that is to say soko lipo, the market is there. Tukileta kitu kitapokelewa. Issue ni tunawafikiaje kupitia filamu. Kupitia tamthilia channels ziko wazi, umeona ma TV yanasimama pale kusupport kutengeneza series. Kama umeona mimi nilifanya kazi zangu nyingi Azam, wana support, lakini kuna media nyingine pia zina support, wana support kupata series, wanazilipia na vitu vya namna hiyo, zile airtimes na vitu vya namna hiyo. So kwenye series kuna assurance ya pesa moja kwa moja kutoka kwa mtayarishaji kwamba hela yako hauiunguzi, una uhakika utalipwa. Watu watalipa vifurushi, watu wataweka matangazo kwenye TV, yule bosi anayekuajiri hela ya kukupa wewe kama mtaji na kuendelea kuzungusha kwenye biashara, uhakika upo, that financial security itakuwepo. Lakini kwenye filamu nani anasimama? Nani anaibeba dhamana hiyo ya kusema kwamba you know what, mimi nataka nisambaze filamu kama vile ambavyo alikuwa anafanya Steps. I'm sorry to say, ningependa pia kuhusianisha kucollapse kwa Steps na kufeli kwa filamu kufika kwa walaji. Sijui, in my point of views, in my opinions, nahusianisha sana. Babu yeye alikuwa giant, anaweza akatoa filamu Sandakalawe asubuhi leo saa 5, Dar es Salaam ikapatikana, Arusha akapata, Mwanza akapata, Kigoma akapata, na Chingwea akapata saa 5. Nani mwingine ana mabawa hayo? Hatuna, si ndio? So kwenye filamu pia tunahitaji wawekezaji wapatikane kama walivyopatikana kwenye tamthilia, basi mambo yatakuwa sawa.
Okay. Kwenye filamu hapo hapo kuna comment ambazo zilikuwa zinatoka kwa watu kuonesha kama wamezichoka sana Bongo Movie, wana mia za mbele. Ndo maana labda ikapunguza pia mashabiki, kwa sababu watu walikuwa wanasema uhalisia unapungua, jambazi anaenda anavamia ndani, anavua kwanza viatu afu anaingia, yani ikawa inaleta picha fulani. Wewe hiyo comment ulivyokuwa ukisikia, na wewe upo kwenye sanaa, kwanza unakubaliana na watu kama hao, na unadhani ndio sababu pengine pia ilichangia watu kupunguza sana kuifuatilia?
Mi siwezi kusema kwamba na sijui kwa nini hilo tusi la jambazi mpaka leo linaendelea.
Sababu watu wanahangaika, wanafanya vitu na vinaonekana vizuri na vinaamsha tasnia. Mimi nadhani ni uboreshwaji tu wa kazi, kwa maana kuanzia kwa watayarishaji, producers wana nafasi ya kuboresha kazi zao ili zieleweke, kwa sababu hawa hao unaosema wamesio kazi filamu, lakini ndio hao wapenzi wa Mama Kimbo, sio kama unanielewa? Ndio hao wapenzi wa Kombolela, ndio hao wapenzi wa Zahanati, na ndio hao waliopiga kura Zahanati ikapata tuzo. So sio kama hawapendi, wanapenda kitu bora, sio kama unanielewa? Soko lipo, lakini linataka kitu bora. Tukija na kitu bora, tuna nafasi nzuri ya kwenda pamoja na tukaelewana.
Tunarudije sasa kwenye tamthilia nyingine? Lini pengine inatoka na itakuwa na vitu gani tofauti? Maana watu kama hivyo wamepata tuzo tayari, watu wanatamani kuona mwendelezo, consistency imekaaje?
Yeah, sure. Well, kweli na nipo production na leo tu umeniwahi kiukweli. Victor, umeniwahi na nimekuheshimu kweli kweli. Maana niko katika maandalizi ya production, naingia kushoot season 2. Tushashoot tayari the first season. So watarajie vitu vingi vizuri vya kitofauti. You know, when you speak of Abdul, you speak of utofauti. You can't predict me. Yani you can predict me mlango wa mbele, mimi nikaja mlango wa nyuma. You can predict me mlango wa nyuma, mimi nikaingilia dirishani. Everything is possible. So they should just predict good stuff from me. Na one thing I just guarantee them ni kwamba I will never disappoint them. Huu mwaka hautoisha, watapokea kitu changu kingine kizuri watakachokipenda inshallah.
Okay, tumalizie na vichache vifuatavyo. Natamani kujua nukuu yako bora ya muda wote ambayo inakumotivate, yani unatembea nayo, unaishi nayo, tushare pia na watu ambao wanatutazama sasa hivi. Pengine mtu ana struggle na yeye anatamani kufikia ndoto zake. Nukuu gani?
I live with them so much. Mbili tatu sijui. Moja, I normally say to myself when I see things are not working, kama binadamu, kama kijana, kuna muda unaona mbona mpango hauendi, mbona mpango haui vile inavyotaka iwe, ile season of waiting ambayo unapitia katika kufanikisha mambo, ama zile hustles ambazo unazipitia ili vitu viwe sawa. So I normally speak to myself kwamba ndoto hugharamiwa. Gharama inaweza ikawa muda, pesa ama anguko. That's number one. Huwa najiambiaga hivyo. Lakini pili, huwa najiambia kwamba ili kupata lazima upoteze kwanza. Yes. Ili kupata lazima upoteze kwanza. Unaweza ukapoteza nini? Muda. Unaweza ukapoteza nini? Pesa. Unaweza ukapoteza nini? Heshima. Unaenda sehemu unaomba, mtu anakudharau, anakumistreat. Wewe unatafuta kupata, kwa hiyo lazima upoteze. Kuna vitu lazima vikae in the line. Hata kama unavipenda vipi, lazima vitoke ili uingize.
Okay.
Yeah.
Sawa, nukuu nzuri sana hizo. Pengine kama siku zingerudishwa, zingeweza kurudi nyuma, ukaambiwa urekebishe kitu fulani kwenye maisha yako, kitu gani hasa ungekirekebisha na kwa nini?
I say I wouldn't rekebisha chochote. Yes, I wouldn't rekebisha chochote, Victor, kwa sababu mimi naamini sisi binadamu ni kama wahusika kwenye riwaya pendwa ama teule ambayo Mwenyezi Mungu ameshaandika kila kitu. Kila kitu. Chochote ambacho tunakipitia sasa ni maandiko ambayo tayari yameshaandikwa na mwandishi mwenyewe ambaye Mungu, muumba wa ardhi na mbingu. So whatever that kimetokea, kilitokea, kitatokea, sina mamlaka ya kukibadilisha isipokuwa ninakiembrace kwa sababu naamini huyo ndiyo mimi na hicho ndicho nilichoumbiwa. Bas.
Safi sana. Mtayarishaji gani mwingine ambaye unamwangalia kama competitor au kama role model? Pengine unatamani kufikia kama yeye au ushafikia, ama tu unamwangalia kwamba okay, kuna mimi alafu kuna fulani?
Well, mi bado mtayarishaji mchanga, sijafikia chochote. Nipo tu bado napambana, of course, malengo ni mengi Na nashukuru kwa hapa nilipofika. It's a step, ni hatua, ni jitihada, ni baraka za Mwenyezi Mungu kiukweli. So alhamdulillah for that. Kwa bado I have long way to go kuwa katika hao watayarishaji wakubwa ambao wameweka tayari icons, malejendari na vitu vya namna hiyo. So mimi kiukweli wapo wengi ambao wananivutia, ambao wanafanya kazi nzuri sana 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 sana, na ninajifunza na nimejifunza kutoka kwao, na siwaangalii kama competitors hata kidogo, nawaangalia kama role models wangu, people I can even share my problems with. I can give them a call at any time I can discuss with them way forward when I'm stuck, when I'm stranded. Mtu kama kaka yangu, baba yangu wa sanaa Singo Mtambalike, of which amekuwa out of the game kwa muda kidogo, sijui kwa nini, lakini kiasi kubwa tuna ugomvi wa yeye kurudi. Ni mtu ambaye ananiinspire sana, nampenda sana, najifunza vingi kutoka kwake. Kaka yangu of course JB, baba yangu JB ni very humble man. I learn vitu vingi kutoka kwake despite the fact kwamba he's big, he's giant, lakini he's humble. He's down on the ground, down on the ground. He listens, he understands, he cooperates. He's talented, he's blessed. So najifunza vingi kutoka kwao.
Bana, asante sana kwa time yako, lakini pengine chochote cha kushare na fans wako na vitu kai.
Well, mi niseme nawashukuru, asante kwa kuwa pale kipindi chote ambacho mimi nimewahitaji, kwa maana kunisupport kwenye kazi zangu, kuanzia saluni ya Mama Kimbo, Kombolela, Zahanati. I say you guys are the best, very best. Mmenipokea katika namna kubwa ambayo kikweli sina cha kuwalipa. I'm just grateful, nawashukuru, nawaombea, lakini kubwa zaidi niseme sitowa disappoint. Sitowa disappoint kwa maana najua I've been quiet for a while sasa, and ukimya wangu, my silence kills you, naelewa, lakini niseme tu wanasema kimya kingi kuna kishindo kikubwa. Yeah. So niseme tu kuna kitu I'm working on. Sijakaa kimya kwa maana ya kuwatelekeza ama kuwapa mgongo. Muda si mrefu nitarudi na nitawaambia nimekuja na kitu gani, na nitaomba tena support kutoka kwenu kwa sababu hamjawahi kuniangusha, na uzuri kuhusu ninyi, mna jicho la kuona kitu kizuri. So najua nitakapoleta mezani mtasema hichi ndicho, and tutakuwa pamoja.
Okay, shukrani sana kwa time yako.